Mkandarasi aenda taratibu, lakini pia wanatuletea migogoro kwa wananchi wetu. Wanakula vitu madukani, wanakula vitu hotelini, wanachukua vitu kwa watu, mara wanavunjiana mikataba, tunaanza kukaa tuna negotiate kulipana.
Kama maumeme haijafika, manguzo yapo mpaka mengine yanaozea hapo hapo. Umeme nguzo zinachukua hata miezi kadhaa hakuna. Inaposhindikana sisi mnatupa wakati mgumu. Kama mmechimbia, mchimbie hivyo hivyo na ratiba, si mpango kazi mnao. Sasa mkichimbia mnaondoka, mkienda mkagusa huku yaani ni kama uzima moto. Sasa tutafika kweli?
Lakini wamekuwa wakitudanganya hata pale tukiwa kwenye mkutano, tunaunganisha simu zetu tatu, meneja na mkandarasi, iko leta kesho kutwa, iko leta lini. Wananchi tuweka loudspeaker wanasikiliza pale. Sasa na wenyewe wanachukua zile klipu, iko leta kesho. Sasa kama wamechukua klipu hizo hafu wasione huo umeme wala nguzo, mnatuweka katika makundi gani?
Mkandarasi mkataba wake ulikuwa umeisha mwezi wa 6, lakini tukasaini naye mkataba tena wa kumuongeza mpaka mwezi wa 11 tarehe 31. Katika utekelezaji wa miradi kuna baadhi ya vijiji ambavyo vinakuwa priority kutokana na yeye mkandarasi jinsi alivyotengeneza utaratibu wake wa kufanya miradi hiyo. Lakini mpaka sasa katika kata ya Makuru tunaenda kumalizia, tunawasha wiki ijayo tunakagua, then tunawasha, tutamalizia na Makuru. Kwa katika makubaliano ya kata ya Makuru na kata ya Majiru tutakuwa tumeshawasha, then vijiji vingine vitafuata kutokana sawa sawa na ripoti jinsi tulivyokamilisha.